Uhali gani mtazamaji wa Master Voice Online TV? Jina langu naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kanisa la Mennonite jimbo la Mbalizi Mbeya limefanya harambee ya ukarabati wa kanisa hilo pamoja na kuanzisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa kwa ajili ya kituo cha watoto wenye mahitaji maalumu. Harambee hiyo imefanyika jana Agasti 25 katika kanisa hilo na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka katika kanisa hilo na nje ya kanisa hilo pamoja na kwaya mbalimbali, huku mgeni rasmi akiwa mwinjilisti John Mosoka wa kanisa hilo aliyemwakilisha mchungaji Hasani Mosoka wa kanisa hilo lililopo Marekani, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika harambee hiyo. Kanisa la Mennonite lilihitaji kiasi cha shilingi milioni 30, ambapo kati ya hizo milioni 6 kwa ajili ya kuweka marumaru na ceiling board na shilingi milioni 24 kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Mchungaji Hasani Mosoka wa kanisa la Mennonite lililopo nchini Marekani, ambaye ndiye mgeni rasmi wa harambee hiyo aliyewakilishwa na John Mosoka, amechangia kiasi cha shilingi milioni 1, huku wadau wengine wakichangia michango mbalimbali pamoja na kukamilisha ahadi zao walizoziahidi. Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa hilo jimbo la Mbalizi, Mchungaji Anyelisi Mwaisela, amemshukuru Mchungaji Hasani Mosoka pamoja na wadau mbalimbali waliojitoa kuchangia harambee hiyo na kwamba wawe na moyo huo wa kujitoa katika shughuli za kijamii.
Ndugu mgeni rasmi, kanisa la Mennonite Mbalizi wameweza kupata mafanikio kadha. Kwa kwanza, wameweza kuleta chachu na kutambulisha kanisa la Mennonite katika nyanda za juu kusini, na kanisa hili linaongozwa na mchungaji Mwaisela, ndiye kanisa kubwa katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Hii kwa taasisi yetu yenye makao makuu Musoma ni dhahiri kuwa wanathamini sana mchango mkubwa wa kutambulisha kanisa la Mennonite Mbeya. Pia wameweza kufanikisha kutoka kusali nyumbani kwa Mwaisela ambaye sasa ni mchungaji hadi kuweza kupata eneo la kanisa na kufanya ujenzi wa kanisa. Pia kufanikisha kuongeza waumini wapya katika kanisa la Mbalizi. Jimbo la Mbalizi wana tawi ndogo Iwiji, lakini kupitia Mbalizi pia kuna tawi mkoa wa Songwe iliyofunguliwa na mchungaji Wangwe. Matarajio yetu ni kuwa na matawi mengi ili ikipendeza tupate dayosisi ya nyanda za juu kusini. Hii itapanua huduma na kuongeza maendeleo kwa taasisi kwa kupata waumini wengi zaidi. Lakini pia itakuwa ni njia nzuri ya kufanya makongamano mengi sehemu tofauti tofauti hapa nyanda za juu palipo na matawi yetu, ili kuweza kuokoa watu kutoka katika dhambi na kumtumikia Mungu, ikiwemo kutangaza habari njema za wokovu.
Mchungaji Hasani ambaye alituma pia kuwakilisha, amekuwa mpenzi mkubwa na mzuri wa maendeleo ya kanisa la Mennonite. Amekuwa akishiriki miradi mbalimbali ya kanisa la Mennonite, lakini nje ya kanisa la Mennonite. Ukiangalia katika sehemu nyingi, na amekuwa akiendelea kuhimiza, na ameniambia nihimize haya kwamba unapokuwa umejituma katika uwekezaji mzuri ndani ya kanisa, lazima Mungu akujalie mafanikio makubwa kwa kile unachokifanya. Hajawahi kupumzika na hajawahi kuacha kuchangia michango mbalimbali ya shughuli za kimaendeleo ndani ya kanisa la Mennonite, hata nje ya makanisa yetu. Ameshiriki katika ujenzi na mchango mkubwa wa kanisa la Mennonite Songea, ambalo sasa ni moja pia makanisa makubwa katika nyanda za juu kusini. Lakini pia ameshiriki katika ujenzi na mchango mkubwa ndani ya kanisa la Mennonite. Katika risala yetu tumesomewa hapa, kanisa lilianzia Shirati huko mkoa wa Mara. Ameshiriki katika ujenzi mkubwa wa Kapedro na ametoa mchango mkubwa katika ujenzi wa kanisa hilo. Lakini pia ameshiriki katika ujenzi wa kanisa lingine, maendeleo makubwa ya kanisa ndani ya wilaya ya Serengeti huko ninapotoka Musoma, katika ujenzi wa kanisa mahali pale. Lakini pia nyumbani ninapozaliwa mimi huko, amejenga nyumba kubwa ya daktari kwa ajili ya kuhudumia familia, lakini na ndugu zangu huko nyumbani. Kwa hiyo watu wanapoajiriwa kule tayari kuna nyumba alikwisha kuwajengea huko. Kwa hiyo ni moja ya shughuli kubwa anazoshiriki, lakini Mungu hajawahi kumpungukia. Ameendelea kubarikiwa kwa familia yake, watoto, lakini pia na kila anachokifanya kimeendelea kuleta mafanikio makubwa. Jioni ya sasa, ili nisiwachoshe, tumie nafasi hii kusema kwamba sababu nchi za wenzetu zinaangalia uaminifu kwa watu, na uaminifu sehemu nyingi umekuwa ukipotea.
Itatolewa fedha kadhaa kwa ajili ya mradi huu, kwa ajili ya shughuli haitumiki vile ipasavyo, na tumekuwa tukiwapoteza watu wengi wa kusaidia sehemu hizo, lakini tumeona pia uwepesi wake kusaidia sehemu kama hii na sehemu zingine ni kutokana na uaminifu. Kwa hiyo naamini kwa maelekezo aliyonipa ndani ya kanisa letu, wageni walioshiriki na watu wengine wote ambao tumeshiriki kwa siku ya leo, tutaendelea kuwa mabalozi wazuri katika makanisa yetu kuhakikisha kwamba miradi ya kanisa letu, ujenzi wa kanisa letu, ujenzi wa shughuli zozote ndani ya makanisa yetu ni jukumu letu sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunajitoa, tunasimamia, lakini pia tunawaandaa vijana wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa wasimamizi wazuri wa miradi hiyo. Huo ndio utakuwa ukuaji mkubwa wa taasisi zetu. Baada ya maelekezo hayo, lakini pia mbarikiwe kwa kuona kwamba Mchungaji Hasani anafaa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Mungu abariki sana. Sasa naomba niwasilishe mchango aliyosema kwamba anatoa, ni kitu kidogo amechangia kwa ajili ya kusapoti kwa sehemu hii, maana kiangalia kwa nchi za wenzetu, anasema angepiga tathmini ya kuja kwa sababu ni process, bado inakuwa ni kiasi kidogo. Kwa alisema tu ngoja nianze na hiki, lakini pia kadri ninapopata fedha yoyote ile naweza nikaendelea kusapoti zaidi ndani ya kanisa la Mennonite jimbo la Mbalizi. Hivyo katika akaunti yetu, mwenyekiti wa ujenzi unaweza ukasogea hapa. Tumeweka katika akaunti ya kanisa la Mennonite jimbo la Mbalizi na fedha imeingia. Kwa naamini wale wahusika watia saini watakuwa wamepata message, na hii ni slip ya benki kiasi cha shilingi milioni 1. Naomba kuiwasilisha.
Kesh tuliyopata hapa leo hapa ni 2,475,000.
Kwanza kabisa nipige na magoti kuwashukuru kanisa langu la Mennonite jimbo la Mbalizi, niwashukuru kwa kunifunika vile ambavyo sikutegemea. Nilijua ni jambo ambalo haliwezekaniki, lakini limewezekana. Ninawashukuru sana sana sana. Magoti haya niliyopiga yasiwe bure mbele za Mungu. Pale mlipokwenda kuchota, Mungu akapatazame. Mahangaiko yote mliohangaika kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu, Mungu akayaone, akazitazame familia zenu, akatazame ndugu zenu, akatazame na biashara zenu, mifugo yenu na chochote mnachokifanya kilicho kitakatifu mbele za Bwana. Lakini nirudi kwa ndugu na jamaa ambao mmejihusisha kwenye changizo hili. Ninapiga magoti mbele zenu. Ninaomba mnipelekee salamu kwa wachungaji, kwa wazazi wenu, kwa mchango mkubwa ambao mmetuchangia siku ya leo. Mungu wa mbinguni akawabariki, akawakumbuke katika maisha yenu. Amen. Akawakumbuke kwenye shughuli zenu. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja mahali hapa, mmetoa, mmeumia, mmehangaika, na chochote mlichoumia ndivyo Mungu anavyotamani muumie, ili baadaye kizae baraka na mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho nimshukuru mgeni rasmi ndugu yangu Msoka ambaye ni mdogo wake na mgeni wetu rasmi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya siku ya leo. Tumepata maelezo mazuri kutoka kwa mgeni rasmi, na sisi tunaahidi kwamba tutakwenda kuyafanyia kazi, hatutanyamaza. Mimi binafsi katika maisha yangu napenda sana matokeo, napenda sana kuona kitu kikifanyika. Hapo ndo ninapojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini kabisa matokeo ya hili jambo sasa yametokea. Haleluya kanisa.